Bado tupo na Frank Komba, tunazungumza naye mambo mengi kuhusu uamuzi, ambapo juzi alipata fursa kutuwakilisha wa Tanzania kule nchini Misri, ambapo alichezesha mchezo wa Misri dhidi ya Libya, na tunazungumza naye. Mimi kuna maswali mawili ambayo najiulizaga mwenye kama mwanamichezo na natamani kujua.
Naam.
Unakuta kama waamuzi mnajifunza, lakini kama mwanadamu yoyote kuna makosa ya kibinadamu ambayo ndio maana mnasaidiwa labda na VAR, kwa maana mnaweza mkakosea, wenzetu kwa washatangulia kwenye teknolojia, lakini huku unakuta labda kwa bahati mbaya umekosea tukio ambalo ukikaa baadaye mwenyewe unasema kweli nilikosea, au aidha kwa kuambiwa na wenzako. Mfano tuchukulie tukio kama ambalo lilitokea, kuna mpira ulipigwaga ile mechi ya Yanga unapigwa ukawekwa, ni mwamuzi gani sikumbuki, ambao mpira haukuingia, lakini mwamuzi akasema ni kona. Akusema akakataa sio goli, walisema mpira umevuka hivi. Ilikuwa ni mechi ya Yanga nadhani na KMC, kitu kama hicho. Mpira kipa aliubana kwenye mwamba hivi nadhani nimetacha, afu mwamuzi akasema bwana hapana, hii sio goli, lakini akaweka kona. Sasa watu wakajiuliza kona kivipi kama sio goli, kona inakuwaje? Ilileta vitu kama hivyo. Mfano kashagundua baadaye kaka tulia, akajua kwamba nilikosea kwa bahati mbaya. Kitu gani ambacho huwa unafanya? Unakuta labda una favor timu nyingine ili ku maintain, ama kitu gani ambacho kama wewe sasa binafsi au katika kozi zenu mnavyofundishwa unatakiwa ufanye nini? Ushakosea kibinadamu tunazochukulia.
Kwanza sina kumbukumbu nzuri na hilo tukio, lakini yani sina kumbukumbu sana vizuri, lakini kama mwenyewe ulivyosema, referee ni binadamu.
Tuachane nalo au tuendelee.
Ukikosea unaachana nayo. Hakuna sehemu ya kufidia. Hakuna kitu cha kufidia. Kama nilikosea huku nilitoa penalty ya uongo, huku katoa penalty nyingine. No, hakuna kitu kama hicho. Ukikosea, ndio maana kuna kitu kinaitwa experience. Mwamuzi mwenye uzoefu unasahau pale pale, ulinyosha bendera offside, afu baadaye ukajigundua sio offside. Unasonga mbele. Alafu kingine, sio rahisi kujua kwamba ulikosea. Yaani sio rahisi kujua ulikosea. Unapochezesha pale hujui kwa sababu huna replay. Kwa hiyo sasa hujui, ushapiga filimbi pie penalty. Hakuna sehemu unaangalia useme ah, kumbe sio penalty, kwa hiyo nimekosea. Hakuna, yani hakuna mazingira kama hayo. Kwa hiyo sisi binafsi nikiwa uwanjani sijui kama nimekosea. Ila baada ya mchezo niko nyumbani naona ah, kumbe pale nilikosea. Au tuna kitu kinaitwa debriefing. Tumemaliza, walimu akina Nkongo, akina Sudi Abdi wanakuja wanatuambia kwamba hapa ilikuwa hivi na hivi, next time fanya hivi. Pale ndio unaanza kujirekebisha. Lakini pale uwanjani hujui kama umekosea. Ndio maana ungekuwa unajua umekosea, mpira ungekuwa hauishi, kwa sababu wewe mwenyewe unajua umekosea na wachezaji wanajua umekosea. Kitaendelea mpira pale? Haiwezekani. Uwanjani watu hujui kama tumekosea.
Kuna kitu bwana unasema kuna muda bwana marefali wa Tanzania kwamba zinachezeka kodi. Yaani unakuta ile ubao ule wa kunani ule unachezeshwa bwana papa, bwana anasemekana bwana huko tayari kwenye akaunti au mazingira fulani mzigo ushasoma. Lina ukweli wote ile swala?
Sijakuelewa swali kidogo.
Yaani kwa maana anasema ama official labda yule nani wa kamisa.
Au niseme kwamba fourth official, mwamuzi wa mezani wake pale.
Yes. Yes, kwa maana labda ina bwana kuna mzigo huku, unajua timu zetu kasumba hizi bongo hapo bwana, labda kuna mzigo umetoka sehemu fulani zinasoma kodi. Kwa hiyo unakuta referee sometime anaweza akashika labda kibao kwa maana kuonyesha zile namba, nyinyi wenyewe mnajua kucheza nazo namba zenu, bwana mzigo ushaingia kwenye akaunti. Kuna ukweli wowote katika hili?
Labda sina bahati, mimi binafsi sijawahi kukutana na pesa ya mpira zaidi ambayo nalipwa na bodi ya ligi, CAF ama FIFA. Sawa? Kwa hiyo siwezi kusema kwamba eti kwamba kuna kodi kwamba kufanya hivi unajua umepewa hela hivi hujapewa hela.
Na kwa nini ukutani nazo?
Hapana.
Ni kutokana labda na shughuli yako unayofanya, kwa sababu unatoka jeshi la polisi, watu wanakuwa wanaogopa hivi.
Sijui kwa sababu viongozi hizi mpira wako mapolisi, wako wanajeshi, kwa nini wangekuwa kama kule wanafanya vitu sio wangenifuata, mimi si mwenzao. Sawa? Si ndivyo? Wangenifuata tu, wangeniambia Komba tunataka tufanye 1 2 3. Binafsi sijawahi. Kwa hiyo siwezi sana kuzungumzia kwa sababu sijui kama watu wanapitiwa, kwa sababu sijai kuinvestigate nikajua kwamba kwenye mpira kuna vitu vinafanyika au havifanyiki. Kwa hiyo I am not sure. Ninavyojua tu ile bodi pale kazi yake kuonyesha muda wa ziada au kufanya substitution period.
Kusumbuliwa, usumbufu, hujawahi kupata usumbufu kuelekea michezo hii ya Simba na Yanga, kwa sababu inakuwa ni michezo ambayo ina mambo mengi. Yaani kusumbuliwa bwana Komba, bwana hivi mazingira yapo hivi.
Hapana. Binafsi hapana. Hapana, kwa sababu alafu mimi niko free kweli yani. Nafikiri hata wewe ukinipigia simu dakika yote unanipata tu. Komba vipi bana, niko busy kidogo nitakucheki. Yani mimi simu yangu iko free, lakini sijawahi, yani sijawahi kupigiwa simu. Kwanza mimi sina ukaribu sana na watu wa vilabu. Sina ukaribu nao sana. Unless labda tukutane tu mpirani pale, coach mambo vipi, poa poa, manager vipi, tumeongea kwenye pre-match meeting. Baada ya hapo sinaga hata namba zao. Sina. Kwa Mimi simu yangu it is always open, muda wote iko wazi, mtu akitaka kunipigia anipigia, lakini sijawahi kupigiwa simu mimi eti na mechi ya Simba na Yanga komba 1 2 3 4, sijawahi kushawishiwa. Sio kiongozi wa bodi, sio kiongozi wa TFF, sio kiongozi wa Simba wa Yanga. It has never happened to me. Either sina bahati au havipo hivyo vitu.
Yeah. Ndio, nataka tumalize hivi. Kwa una kitu gani sasa ambacho una cha kuwaambia Watanzania, wapenzi wa mpira Tanzania, wanaopenda soka, una nini cha kuwaambia kuhusu waamuzi?
Kwanza waamuzi ni binadamu. Sawa, mwamuzi ni binadamu. Kwa hiyo kama binadamu naye ana maisha kama alivyo nayo mshabiki, kama alivyo nayo mchezaji. Hakuna mwamuzi ninavyofahamu mimi anayeingia uwanjani akiwa na matokeo yake. Hayupo. Ila tukikubwa ni waombe wawaheshimu sana waamuzi wetu. Waamuzi wanafanya kazi ngumu sana. Hii kazi ni ngumu, asikwambie mtu. Ina raha lakini ni ngumu. Raha ya uamuzi mechi ikiisha, lakini wakati wa kuchezesha it's not easy. It's not easy. It's the matter of making decision in a second. Si ndivyo? Ni sekunde moja tu inabidi useme offside. Sekunde moja tu inabidi useme corner. Yani hakuna. Lakini mimi ukikaa nyumbani kibanda umiza, inatokea mara ya kwanza refa anasema penalty. Watu wanasema ah, what kind of penalty is that? Alafu baada ya muda wakirudia wanasema ah, I say kweli penalty. Umeona? Kwa hiyo ni kazi ngumu, inabidi waheshimu waamuzi, watu waheshimu waamuzi, ikiwezekana watuombee.
Nikushukuru sana na nafurahi sana kupata fursa ya kuzungumza na wewe na nikutakie maandalizi mema ya mechi. Maana nimeambiwa kuna mechi hapa sio Madagascar, sio ni wapi?
Yes. Ya Madagascar, kombe la shirikisho.
Ya kila la heri na ukatuwakilishe vyema kama ulivyofanya kule.
Shukrani sana. Amina.
Shukrani sana bwana.